Kuna wananchi 1014 ambao kwa mapenzi yao na nchi yao wamepisha huu mradi. Hawa wanapaswa kulipwa fidia, na fedha ambazo zimefanya fidia ni bilioni 2.6. MD TANESCO, katibu mkuu, Sere na wengine wote. Nataka nione hawa wananchi wanalipwa haki yao mapema iwezekanavyo. Haya utaratibu, hizi bilioni 2.6 kama hazina hawajawaletea TANESCO, fanyeni utaratibu mwanze kuwalipa mwezi wa 9. Kwa kweli mimi nisingependa kuona wale wananchi baada ya muda tumepeleka mkandarasi na wakati kuwa na muda mrefu wa kujiandaa kuwatoa kwenye mtanzuko huo, tukawaacha mpaka waanze kulalamika ndio walipe fedha zao. Wananchi wale wamekuwa waaminifu kwa nchi yao, wamekuwa wazalendo. Nataka nione wanaanza kulipwa haraka iwezekanavyo ili wananchi hao wapishe huu mradi kwa haraka. Na tumezungumza na TANESCO, hili jambo limo ndani ya uwezo wenu, anzeni sasa. Na mimi naamini mwezi wa 9 huo utakapokuwa umekamilika, wabaki wachache ambao wana migogoro ya ndani, maana kwenye fidia na kwenyewe kuna maneno. Wakati mnakwenda kumlipa fidia huyu, kumbe ndani ya ile familia hakuna maelewano. Unakuta baba labda ana kina mama wawili, fedha zimeingia, basi mwingine huyu analalamika, mwingine. Tubakize hao. Lakini wale ambao hawana matatizo, tungependa kuona ndani ya mwezi wa 9, tumechelewa sana, mwanzoni mwa mwezi wa 10, tusiwe na mtu mmoja anayetudai shilingi moja kwa ajili ya fidia kwa watu wanaotupisha kwenye huu mradi. Leo jamani, tumekutana hapa watu wazima kwa ajili ya kazi moja ya kushuhudia utiwaji wa saini. Tunachotarajia kwa kweli ni kazi, sio maelezo. Si ndio jamani TANESCO? Tunachotarajia ni kitu kimoja, wala sio viwili au badala yake. Ni kazi, sio maelezo. Kazi gani? Kazi ya kuhakikisha kuwa huu mradi unafanyika. Yale tuliyoyaona kwenye mradi wa Chalinze hatutaki kuyaona kwenye mradi huu wa Benako Kyaka. Nataka nione kila hatua tuliyokubaliana, plani tuliyoiweka inaheshimiwa, na kwa sababu ni addendum, ni sehemu ya mkataba, basi mikataba hii iheshimiwe ili kusudi tuweze kuwa tupate thamani ya fedha, lakini tuokoe muda mwingi wa kuzungumza badala ya kutenda kazi. Ni imani yangu kuwa ushirikiano wa kila mmoja utaendelea kuwa chachu ya kuhakikisha kuwa mradi hii inakamilika kwa ufanisi na kwa wakati, na kuwa mfano wa kuigwa katika jitihada za taifa letu za kujiletea maendeleo.